Mambo vipi? Asante kwa wewe ambao unaitazama Global TV Online. Time nyingine tena tunakutana kupitia Global TV, lakini hii ni exclusive interview. Kubwa zaidi ni wewe kujua ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea. Siku hizi bwana, vijana wa kiume fashion imezidi sana mpaka imefika stage vile vikuku ambavyo wanavaa dada zetu na sisi tumeanza kuvivaa. Nafikiri kwenye page ya Instagram moja au mbili umeweza kuiona, lakini huko nyuma alikuwa anavaa Michael Jackson, sasa hivi hapa anavaa kwa Tanzania, anavaa Diamond Platnumz ambao sisi tunamfahamu kwa jina la Kiislamu kabisa Nasibu Abduli. Mimi nikaona sio poa, nikiwa kama kutoka Global na mikono salama, nikajiongeza zaidi na zaidi, nikaamua kumtafuta Maalim Ustazi Sheikh Kipoozeo ili aweze kutujuza ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea, lakini pia katika misingi ya dini kwa upande wa vijana inakuwaje, lakini pia katika misingi ya dini zaidi kiundani hili swala likoje. Tunajua kama urembo unatakiwa uvaliwe na wakina mama. Sasa hili swala mpaka vijana wa kiume wamekuwa wakivaa hizi ishu za kikuku ambao tunaziita sisi kikuku, ikoje ikoje? Lakini pia asante kwa wewe ambao unatutazama. Niko na Kipoozeo hapa, maalimu wangu. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, za kwako ustazi.
Nzuri kabisa.
Maalim, ili swala la vijana wa Kiislamu kufikia wakati wanavaa cheni miguuni, wa vijana wanaita sana kikuku, ikoje katika mustakabali wa dini?
Kisheria ya dini ni haramu kwa sababu wanawake wana mapambo yao na wanaume wana mapambo yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laana Allahu rajulu yalbas malabisa almar'a, Mwenyezi Mungu amemlani mwanaume mwenye kuvaa mavazi ya kike. Wa laana Allahu almar'a talbas malabisa arrajul, na Mwenyezi Mungu amemlani mwanamke mwenye kuvaa mavazi ya kiume. Na si mavazi tu peke yake, mpaka mapambo. Sisi tunafahamu kwamba herini, cheni hizo zote ni mapambo ya kike wala si ya kiume. Kwa hivyo ni haramu kabisa mwanaume kujipamba kwa mapambo ya kike na mwanamke kujipamba kwa mapambo ya kiume ni haramu. Naam.
Na mtu akiwa anavaa, labda kijana wa kiume anavaa cheni, cheni amevaa shingoni, wengine wanavaa hizi cheni mikononi, sasa hivi imefika stage mpaka anavaa miguuni. Kwa upande mwingine wa kijamii inaonekana vipi?
Si utamaduni wa Kitanzania. Watanzania hawana utamaduni kama huu tangu zamani. Yani huu ni utamaduni watu wanaurithi kutoka Ulaya, na hata vijana wetu wanaokwenda kusoma kule Ulaya wanatakiwa waige mambo yale ambayo yanakubalika katika jamii, sio kila kitu waige tu. Utakuta kijana wa kiume kavaa suruali yake kaiteremsha katikati ya makalio, mwenyewe ndo anajiona mjanja, babu kubwa, lakini anasomeka vibaya katika jamii. Mtu kanyoa nywele zake kote huku kabakisha mstari mmoja tu katikati, kama jogoo. Mtihani huu. Haya yote lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikushayasema, fi akhiri zaman yasiru almunkaru ma'rufa wal ma'rufu munkara, mwisho wa dunia yale mema yatageuzwa kuwa mabaya na mabaya yatageuzwa kuwa mema. Ndo wakati huu yatazuka mengi tu. Unaona mpaka leo wasichana wetu ukipita mabarabarani usiku wanataka kukuuzia mzigo. Hata ulivaa kanzu na joo wanakufuata tu, mzee njoo nunue mzigo.
Wamekuwa hawajali kabisa.
Hawaogopi kabisa, wala hata aibu hawana. Sasa hizi zote ni katika dalili za kiyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min ashrati saa, hakika katika dalili za kiyama, an yurfa al-ilm, ni kupotea kwa elimu ya dini, wa an yadhhara aljahlu, na ujinga kujitokeza kuwa mwingi, Wa an yushraba alkhamru, na pombe kunywika sana. Wa an yadhhara zina, na zinaa kuwa iko wazi wazi, haijifichi. Hizi zote ni katika dalili za mwisho wa dunia.
Sasa mwalimu, tatizo hili hapa tumeliona sasa hivi vijana. Kwa mfano kuna mwanamuziki sasa hivi Diamond Platnumz anavaa cheni, lakini pia kabla ya kuvaa cheni mguuni alishatoboa pua, alitoga pua na masikio pia ametoga. Unafikiri chanzo cha kufanya haya yote ni nini? Ni umaarufu? Ni pesa ambazo amezipata? Au ni mambo ya kimagharibi?
Sisi hatuwezi kumzungumzia sana yeye tu peke yake, wako wengi tu wanafanya, lakini kwa sababu yeye ndo kajitokeza waziwazi, lazima tuzungumzie. Ni kwamba kuna vitu viwili. Kuna msamiati mmoja wa somo la sheria ya Kiislamu unasema hivi: khalif tu'raf, badili mtindo mpya ujulikane. Kwa hivyo mtu anaweza kuzusha jambo kutafuta kujulikana yani. Kama ulivyosema mwanzo kulikuwa na yule jamaa alokufa yule Michael Jackson. Yule alikuwa anavaa suruali inaitwa don't touch. Yani anaikataza ile suruali yake isiguse kiatu chake. Sasa ile katika Uislamu ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini watu waliiweka pembeni, wakaona wamuige Diamond, wamuige yule nani Michael Jackson. Kwa hiyo na kwa sababu yeye Diamond sasa ni mtu maarufu, kwa hiyo akifanya kitu chochote watu wataiga. Kwa hiyo tunamuhusia kijana wetu, ndugu yetu, tunamuhusia kwamba atabeba mizigo mingi, manake atapata dhambi yeye na atapata dhambi ya kuwashawishi wanaomuiga, kwa sababu ukiwa maarufu lazima watu wakuige. Sasa bora waige vitu vizuri vizuri kutoka kwako. Kwa hiyo sio yeye tu peke yake, japokuwa yeye ndo akajitokeza waziwazi, lakini tunachokusudia ni kuwahusia vijana wote wa Kiislamu wasifurtu ada, yani wasipite mipaka, wajitahidi sana kujizuia. Hata kama nafsi inataka lazima ujizuie. Wanafsu an-nafsu katifli. Sheikh Muhammad al-Busairi, mwanachuoni mkubwa huyo wa Kiislamu anaitwa Muhammad al-Busairi, anasema hivi: an-nafsu katifli, nafsi ni kama mtoto mchanga. In tuhmilhu shabba ala hubbi radaa, ukimlegezea mtoto mchanga atanyonya mpaka anaota ndevu. Sheikh, wa in taftimhu yanfatimi, na ukimzuia anazuilika. Kwa hiyo kuiendekeza nafsi ni hatari sana, maana nafsi inataka tu vitu vibaya vibaya, ndio imeumbiwa hivyo. Kwa hiyo lazima tuzikandamize nafsi wakati mwingine, tufanye yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia, kwa sababu hapa duniani ni sehemu ya kupita tu. Utapata sifa kwa muda mfupi, alafu balaa lake litakuwa kubwa baada ya kutolewa roho. Naam.
Kwa sasa hivi vijana ndo tumekuwa tumepotea kwa kiasi kikubwa, na umesema hapa nyuma kwamba hivi vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi ni moja kati ya dalili za mwisho wa dunia. Kipi tukifanye ili sisi vijana turudi katika mstari uliokuwa umenyooka?
Mtume keshaeleza kwamba kullu bini adam khata'un, kila mwanadamu ni mkoseaji. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, lakini wabora katika wenye kukosea ni wale wenye kuleta mabadiliko wakatubia kwa Mola wao. Kwa hiyo la msingi hapo hatujachelewa. Hata sasa hivi tukiamua kubadilika tukarejea kwa Mola wetu tukamtubia kwake, atatukubalia toba zetu na atatusamehe makosa yetu na yaliyopita yote atayafuta, na Mwenyezi Mungu atatupokea vizuri.
Na la mwisho la kuongea na Diamond Platnumz, una lipi la kumwambia juu ya vitu vyake hivi anavyovifanya, kwa sababu yeye ni mtu maarufu na watu wanamwangalia yeye?
Yeye ni kijana wetu, ni mi rafiki yangu, nampenda sana. Japokuwa ndo hivyo, anasema nampiga piga mara kwa mara, simpigi, nakusudia kumzindua tu. Namuhusia mimi amuogope tu Mwenyezi Mungu, ajue kama Mwenyezi Mungu yupo na iko siku, kama si leo kesho, kama si kesho kesho kutwa tutarudi kwake. Kwa hiyo bora turudi vizuri ili tupokelewe vizuri. Namuhusia yeye, naihusia nafsi yangu na nawahusia Waislamu wote kwamba tumuogope Mwenyezi Mungu, tufanye yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na kuyaridhia. Basi kwa ufupi ni hivyo. Mwenyezi Mungu atusaidie sisi pamoja na Watanzania wote kwa jumla, aturekebishie mambo yetu yakae vizuri, na nchi yetu izidi kuwa na amani na utulivu. Kwa haya niliyosema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin, wallahu a'lam, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam ustazi. Bwana, kuna umuhimu kabisa wa kuchagua marafiki. Neno kabisa kubwa hilo hapo, kwa sababu ukichagua marafiki wabaya utaambukizwa tabia mbaya mbaya, lakini pia ukichagua marafiki wazuri utaambukizwa tabia nzuri nzuri. Sasa mimi naongea na wewe kijana mwenzangu, angalia kikuku kinavaliwa au hakivaliwi. Lakini pia ustazi amezungumza mambo mengi sana. Mimi nikusihi tu kuendelea kutufuatilia kupitia Global TV Online, lakini pia katika peji zetu za Facebook pamoja na Instagram tunapatikana kama Global Publishers, na kwa upande mwingine wa Twitter tunapatikana kama Global Habari. Asante kwa kameraman wangu Amos, kwa sababu yeye ndo amesababisha sisi kuonekana nyuma ya kamera hii hapa, tukaonekana tukakuletea hizi story zote hizi hapa. Mengi yamezungumzwa, kazi kwako. Kuna tofauti kati ya chuti na suti, kuna tofauti kati ya koti na poti. Mimi nimemaliza hapo tu, tukutane vingine.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma meseji kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma meseji moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.